Ndugu wanahabari, naitwa Esther Edwin Malleko, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, lengo la taarifa hii ya siku ya leo ni kuelezea kwa ufupi mambo mema yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia namna gani katika uongozi wake amesaidia wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua, ukimsaidia mwanamke umesaidia jamii yote. Leo ningependa kuongelea mambo ambayo yameleta unafuu sana kwa wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro yaliyofanywa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi hichi kifupi cha uongozi wake katika mwaka huu mmoja. Katika sekta ya elimu, uboreshaji wa huduma za afya, huduma za maji safi mjini na vijijini, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na zaidi pia kwenye sekta ya kilimo. Nikianza na sekta ya elimu, ndugu wanahabari, kama mnavyoelewa, mambo mengi ya elimu kwa watoto mama ndiye anasimamia na kuyajua. Hivyo kuboresha sekta hii ni kumkomboa mwanamke na kumrahisishia mambo yake. Kupitia serikali ya awamu ya sita, mkoa wa Kilimanjaro umeendelea na mikakati yake ikiwemo kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa watoto wetu. Hatua zilizochukuliwa ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu ya msingi na sekondari, ambapo madarasa mengi yamejengwa kupitia vyanzo mbalimbali vya fedha ikiwemo TCRP, fedha za Uviko 19 madarasa 294, EP4R madarasa 62, GPE Lens madarasa 20 na tozo za miamala ya simu madarasa 19. Hii imesaidia kuongezeka kwa viwango vya uandikishaji wa wanafunzi katika ngazi mbalimbali za elimu ikilinganishwa na miaka iliyopita. Ujenzi wa shule mpya 9 kupitia fedha za SEQUIP unaendelea kutekelezwa katika halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro. Miundombinu ya kunawia mikono kupitia fedha za TCRP katika shule za msingi na sekondari 21, kutengeneza madawati 13,230, ujenzi na ukarabati wa nyumba za walimu, ukamilishaji wa maabara za science 21 katika shule za sekondari mkoani kwetu Kilimanjaro, ujenzi wa mabweni mawili kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, shule moja ya msingi Same na shule mbili za msingi Kibaoni. Mambo haya yamepelekea michango mingi kupungua kwa wazazi, hususan sisi wakina mama. Sehemu ya pili ni uboreshaji wa huduma ya afya. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan imefanya makubwa kwenye sekta hii, na kina mama wa mkoa wa Kilimanjaro tunampongeza sana na kumuomba azidi kutuangalia kwa jicho la upekee. Katika mambo makubwa Rais Samia aliyoyafanya kwenye sekta ya elimu kwa mkoa wetu ni pamoja na kuendelea na ujenzi na ukarabati wa hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, ikiwemo ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya 17, ujenzi na ukarabati wa zahanati 15, ujenzi na ukarabati wa majengo ya hospitali 4 za wilaya ya Siha, Mwanga, Same na Rombo, ujenzi wa nyumba mpya za watumishi 3 in 1 zinazojengwa katika halmashauri za wilaya ya Same, Rombo, Siha na Hai, ununuzi na usambazaji wa dawa muhimu, vifaa tiba, vitendanishi kwa kiwango cha 86%. Upatikanaji na utoaji wa chanjo za aina mbalimbali zinaendelea kutolewa katika vituo vyote vyenye huduma za chanjo vya umma na binafsi. Utoaji wa huduma za lishe ikiwemo elimu ya masuala ya lishe inaendelea kutolewa katika ngazi mbalimbali ikiwemo vituo vya afya. Hatua hizi zimesaidia sana wananchi katika halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro wanapata huduma za afya kutoka katika hospitali za wilaya, za umma na za binafsi.
Kwa sasa upatikanaji wa dawa muhimu, vifaa tiba na vitendanishi ni kwa kiwango cha 86%. Katika huduma ya maji safi mijini na vijijini, ndugu wanahabari, sote ni mashahidi kuwa sehemu yenye changamoto ya maji, mtu pekee anayepata tabu ya kuyafuata ni mwanamke ili aweze kumhudumia yeye na familia yake. Hivyo kuboreshwa kwa sekta hii ni kumuinua mwanamke wa mkoa wa Kilimanjaro na kumtua ndoo kichwani. Uboreshaji huu ni kama ifuatavyo. Katika mji wa Moshi, huduma ya maji safi inapatikana katika mitaa yote, hivyo maji yanapatikana kwa 100%. Kwa upande wa vijijini, jumla ya vituo vya maji 354 vinavyotoa huduma ya maji kwa wananchi 170,974 katika vijiji 72 vimejengwa, ambapo upatikanaji wa huduma ya maji kwa sasa ni 83%. Katika mwaka wa fedha 2021/22 mkoa wa Kilimanjaro ulitengewa jumla ya shilingi bilioni 12 milioni 343 laki 732 na elfu 62 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji 30. Hata hivyo, bajeti hiyo iliongezwa kwa fedha za mpango wa maendeleo ya kitaifa na mapambano dhidi ya uviko 19 kiasi cha shilingi bilioni 3.5 na kuongeza miradi 7, hivyo bajeti kuongezeka hadi shilingi bilioni 15 milioni 843 laki 732 na elfu 62. Hadi sasa miradi yote 37 inaendelea kutekelezwa na wakandarasi na wataalamu wetu wa mkoa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Uboreshaji huu umepelekea upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama vijijini kwa 83% kwa vijiji vyote vya mkoa wa Kilimanjaro. Usambazaji wa huduma ya maji mjini umefikia 100%. Wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ndugu zangu wanahabari, hapa napenda kuongelea fedha zilizotolewa na katika halmashauri zetu za mkoa wa Kilimanjaro kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Yaani ile 10%, wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Kwa kipindi cha mwaka mmoja wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, fedha zilizotolewa katika mikopo ni shilingi milioni 903,420,300. Jumla ya vikundi vilivyonufaika ni 310, ambapo vikundi vya wanawake 164 vilivyokopeshwa kiasi cha shilingi milioni 383,040,922. Lakini vikundi vya vijana 97 vilivyokopeshwa kiasi cha shilingi milioni 379,442,917. Lakini watu wenye ulemavu vikundi 49 vilikopeshwa jumla ya shilingi milioni 140,934,460. Hapa tunamshukuru mno Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wa mkoa na wilaya zote katika kusimamia zoezi hili na kuwezesha vikundi vingi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu kupata mikopo. Maana wanawake hawa wameendelea kujiendeleza kiuchumi na kukomboa familia zao na kuwawezesha wawe huru kwenye maamuzi. Uendelezaji wa sekta ya kilimo, yani mazao, mifugo na uvuvi. Kwa kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu wa Kilimanjaro umepiga hatua kubwa katika sekta hii, huku mnufaika mkubwa akiwa ni mwanamke.
Baadhi ya mambo yaliyofanyika kwenye mkoa wetu ndani ya mwaka huu mmoja wa awamu ya sita ambayo yameleta nafuu kwa wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji, ujenzi na ukarabati wa masoko ya mazao, usambazaji na usimamizi wa pembejeo za kilimo, kuimarisha huduma za ugani na upatikanaji wa taarifa muhimu za kilimo na masoko, kutambua na kutenga maeneo ya kilimo na mifugo, kuimarisha vikundi vya wakulima na kuanzisha ujasiriamali katika kilimo na usindikaji wa mazao kuongeza thamani, ujenzi na ukarabati wa minada, usambazaji na usimamizi wa pembejeo za mifugo zikiwemo chanjo dhidi ya magonjwa, utoaji wa elimu ya ufugaji wa kisasa kwa wafugaji na kutenga maeneo ya malisho. Hatua hizi zimerahisisha sekta hii na wananchi wanaendelea kunufaika. Kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro, tunaahidi kuendelea kumuunga mkono Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan katika mapambano yote ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Aidha, nawaomba wanawake wote wa mkoa wa Kilimanjaro kuendelea kuniunga mkono na kunituma kuwasemea katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika changamoto zao zote zinaowakabili. Asanteni sana.